Sawa, tunaendelea mbele. Hii ni Dada za EastAfricaTV. Sasa hivi unatizama live kabisa, lakini sio tu kupitia runinga yako, wewe unaweza kutazama kupitia simu yako kiganjani mwako. Tukiingia pale YouTube unaandika EastAfricaTV, una subscribe ili usipitwe na vipindi, lakini pia unaenda Facebook pale unaandika EastAfricaTV, una like, basi unakuwa uko updated zaidi. Kabla tujaenda kwenye mtukati, ikiwa leo ni Alhamisi ya mapenzi, Relationship Thursday, nataka nikwambie kitu kizuri kuhusiana na shule muhimu sana. The Kilimanjaro Institute of Technology and Management inayopatikana Sinza, Mapambano na Mwenge. Wanakukumbusha tu kwamba unatakiwa uende ukajidahili pale na muhula mpya wa masomo, level ya certificate na diploma kwa mwaka 2020 na mwaka 2021. Masomo ni kama haya yafuatayo: IT, Business Administration, Procurement and Supply, Accountancy, Front Office and Hotel Management. Lakini pia chuo kimebobea kufundisha kwa njia ya nadharia na vitendo, na pia wengi waliotoka pale wametoka na ueledi mkubwa, wametoka na uwezo wa kwenda kujiajiri, kuajiriwa, mpaka kuendelea na masomo yao zaidi, degree huko, viwango vingine. Lakini pia nakukumbusha sasa kuna ofa. Sinakwambia kuna ofa. Kuna ofa ya kozi fupi kama computer application, CCTV camera, video production na nyingine nyingi ambazo ukienda huko ukiuliza pale watakupa maelekezo zaidi. Namba za simu ni 0754864361 au 0717816034. Na pamoja tunasema The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Basi sawa, tunaingia kwenye mtukati, na mtukati ya leo kwa kweli tuko na mama yetu, anti yetu ambaye anafundisha vizuri sana kwenye sekta ya mahusiano. Itakusaidia sana kwa sababu mada ya leo kidogo unapaswa uielewe, kwa sababu kumbuka kuna upepo hapa katikati wa mabinti wengi kuchumbiwa, alafu unakuta wanakaa na pete mpaka kidole kinavimba, yaani anakaa anakaa afu unakuja labda wanaachana, you know, mpango ya Mungu, you never know.
Jamani.
Hatusemi kwamba wana nuksi, Sasa hatujui, pengine kuna makosa yanatendeka au pengine kuna tatizo. Mambo yanakuwaga yapo kiroho na kimwili. Kwa hiyo mambo ni mengi. Lakini topic ya leo, kuchumbiwa zaidi ya mara moja bila kuolewa, kuna madhara gani? Tuko na Anti Sadaka, mshauri wa mahusiano.
Kabla hatujaongea na Anti Sadaka. Director, naomba miwani.
We naye
Unajua ilipo, naiomba miwani director.
uonaje?
Tuendelee.
Basi sawa, Anti Sadaka, shikamoo na karibu sana.
Marahaba, asante sana, niko tayari, nasubiri kufuatilia kipindi.
Okay, wote
Hello, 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 hello.
We miss you mama, we miss you kwa kweli. Sasa
Tunataka tumuulize, so kuna Anti Sadaka, kuna tweet moja tumeisoma hapa kwenye mapema kwenye soga yetu ya kwanza.
yeah.
Kuna dada mmoja ameandika tweet, amesema hivi: hakuna mwanaume ambaye anaingia kwenye mahusiano na mwanamke kwa njia ya kumharibia kumpotezea muda au kumchezea.
Kumchezea.
Hiyo yote inatokana na tabia ya mwanamke ndio ambayo inabadilisha malengo ya yule mwanaume. Sasa tulikuwa tunataka tupate maoni yako kwenye hilo.
Anaposema hakuna mwanamume anaingia kwenye mahusiano kwa nia kumharibia mwanamke maisha, na hata hakuna mwanamke anaingia kwenye mahusiano kuharibu maisha ya yule anayempenda au maisha yake, sawa? Kila mtu anaingia akiwa na sababu kamili ya kwamba nataka kwenda kutengeneza maisha na mwenzangu. Ukiondoa wale wachache ambao anaingia kwa sababu maalum, kuna watu wengine hawana mapenzi yale ya kutoa, lakini ndani yao wamebeba maumivu. Kwa hiyo wao kuumiza wengine ndiyo raha yake, ndiyo mtindo wake wa maisha, akuchukue.
Ndio.
Maanake hiyo inatokea kwa wote, wanawake na wanaume, hawako tayari kuingia kwenye mahusiano. Lakini nataka kusema hivi, kwa mtu yoyote ambaye ni genuine, awe ni mwanamke au ni mwanamume, hakuna anayeingia kuharibu maisha mwingine, bali yale wanayoyakuta ndani ya mahusiano ukilinganisha na matarajio yao, ndio hapo mambo yanapokinzana. Unapoingia ukiwa na matarajio 1, 2, 3, 4, 5, yasipokamilika, utaona relationship haijakamilika.
Ndio.
Na kwa bahati mbaya wengine wanaingia na matarajio wakiwa na matarajio ya kwamba mwenzake ndiyo aende akamfanye yeye ajisikie yuko kwenye mahusiano na yuko relaxed. Kumbe hapana, kwenye mahusiano ni kazi ya punda, lazima wote tufanye wote wawili. Hata kama mimi nabeba mzigo, basi lazima unisaidie wewe. Mimi punda nimesimama nasubiri kubeba mzigo, wewe nitwike basi huo mzigo.
Kwa hiyo kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, sio kazi ya mtu mmoja. Mwanamme anaposubiri mwanamke afanye mahusiano yatokee, yatakufa tu. Na mwanamke atakaposubiri mwanamme afanye mahusiano, hayo mahusiano yatakufa tu. Kwa hiyo natamani sana huyo kijana mwanangu aliandika hiyo tweet kwamba hakuna mwanamme anayeingia kwenye mahusiano ili kuharibu maisha ya mwanamke, ajue kabisa. Na pia hakuna mwanamke anayeingia kwenye mahusiano kupoteza muda wake na kupoteza maisha yake, sawa, wala kupoteza maisha ya yule mwingine. Kinachotokea ni matarajio potofu ambayo yanakufanya ubweteke na usisimamie majukumu yako. Usiposimamia majukumu yako, wewe ni mwanamke au ni mwanamme, relationship itakufa tu.
Okay.
Nimekujibu Boke?
Kabisa, umemjibu vizuri sana.
Umenijibu vizuri kabisa. Sasa tuna topic yetu ya leo, Najma.
Yes, tuingie kwenye topiki yetu Santi Sadaka. Kuchumbiwa na kutolewa kuna waathiri zaidi wanawake wenye umri gani?
Au wanawake au wanaume? Ah, kuchumbiwa anachumbiwa mwanamke.
Yani tunazungumzia leo tunazungumzia zaidi kwa wanawake Anti Sadaka kwa sababu uchumba unahusiana na watu wawili, lakini sisi tumeangalia sana kwa research ndogo, tumeona picha za hapa na pale na matukio kwamba wanawake ndo wanaathirika zaidi wanapokuwa wameachwa na nini.
Okay.
Mwanaume anaweza akaenda akaoa huko, ila mwanamke tayari mbaki doa kwamba alichumbiwa na yes, unachumbiwa zaidi ya mara moja alafu huolewi.
Ukichumbiwa zaidi ya mara moja, unachumbiwa zaidi ya mara moja, uolewi, uolewi.
Kwanza inakuwaga inawaathiri zaidi wenye umri gani?
Najma, kwanza mmejiuliza wale wanaume ambao wameshachumbia alafu wakaachwa, sio yeye ameacha,
Wakaachwa
Akaachwa yeye sasa.
lakini yeye ameacha.
mara chache, Anti Sadaka, hao wanaume wanaoachwa.
Mara chache sio wengi sana. Wao ndo wanabadilishaga gia angani.
Haya, ngoja.
Manake sisi wanawake ndo ambao tunaambiwa kwamba sio kwamba tunaambiwa, ni reality ambayo tunapenda ndoa, ambayo
Tunapenda ndoa.
Yes.
unataka ndoa
Mapema una kielele na ndoa, yani unatafuta ndoa.
Sasa tena umekuwa proposed alafu unamwacha tena mwanaume.
Kila siku unamlilia mtu twende ukajitambulishe.
Ehe.
Kwa sababu unajua kila mtu anapoingia kwenye relationship anaingia kwa mtazamo wake.
Ndio.
Mi nataka niangalie kama mitazamo mitatu hivi kabla sijawapa madhara, eh?
Ndio.
Sawa. Natamani kuangalia sasa hivi nimeona kwenye jamii yetu, kwanza mabinti wa umri mdogo wengi ndio wanaumizwa na hili tatizo. Na inatokana na nini? Kwanza kuna wale wanaotafuta kiki, yaani kabisa anajua kabisa kwamba hii bana, hii ni magumashi, wacha tu maisha yaende. Mi na mdogo wangu kila siku ananitania, ananiambia hivi, dada, mi nikiolewa utanipa nani, utanipa vyombo na nini, tunataniana. Alafu siku moja akaja na mtu wote tunamjua, akasema jamani, nimeleta mchumba, tuanzeni mchakato wa vyombo. Umeona? Kwa hiyo kuna ambao anafanya kwa sababu anataka kusafisha jina, akishachumbiwa then anatoka, sawa. Na kuna mwingine anaungana kabisa na yule kijana, wanafanya kuvalishana pete na watu wanaitwa, lakini kumbe ni namna mojawapo ya kutafuta kike. Wanatafuta tu kitu fulani kiende sawasawa ili maisha yaende. Halafu kuna wale ambao genuinely yuko tayari kuolewa, sawa, au genuinely yuko tayari kuoa. Kwa hiyo amevalishwa pete, halafu amegundua baada ya kuvalishwa pete amechukua muda na yule mtu, alafu akagundua jamani, huyu mtu ni jini la mguu mmoja, naingia natoka, naingia natoka, hapana, wacha tu nitoke, sawa. Kuna yule ambaye atatoka kwa hiari yake kwa sababu amegundua mahali ambapo alitaka kuingia sio sawa. Alafu kuna wengine, mabinti wengine maskini wanakuwa played up, wanakuwa played up kwa sababu kuna watu wengine ndani yao wana maumivu, maumivu yao binafsi. Kwa hiyo kuumiza mwingine ndio starehe yake, sawa. Kwa hiyo huyu anakuwa alikwambia nataka uwe wife, nataka hiki, au wewe ukajitolea kwa hali na mali, ukahakikisha kwamba umemweka vizuri kila kitu, umefanya kazi ya punda, umebeba mzigo wewe, umefanya kila kitu wewe, sawa. Ukaharakisha uvalishwe pete, kumbe mwenzako was playing you up. Kwa hiyo maumivu ya huyu na maumivu ya aliyekuwa na madhara ya huyu ambaye yeye was genuine, anataka amekutana na mtu lakini kumbe was played up, ni tofauti kabisa na wale ambao wanatafuta kiki, sawa. Na ni tofauti pia na yule ambaye aliingia kwenye mahusiano kwa sababu alitaka tu na yeye apewe nafasi ya kuambiwa amechumbiwa, sawa. Kwa hiyo tutakapoangalia madhara, Tutaangalia kwenye levels tofauti pia.
Ndio.
Sawa mabinti zangu?
Sawa,
Ndio.
Sasa natamani kusema hivi, kuna mabinti wengine pia wana maumivu ndani yao.
tumekuelewa.
Kaachwa jana, anataka kumrusha roho yule aliyemwacha. Kwa hiyo anaamua kuchumbiwa haraka haraka, kigizagiza. Au siku hizi it's very strange, it's a business contract. Watu wanapanga kabisa na wanajua kabisa hakuna kuoana, lakini nafanya hivi makusudi. Kuna mtu nataka nimuonyeshe kwamba na mimi pia natakiwa, na mimi pia wewe umeona ni cha kazi gani wenzako wanauliza nitakipata lini, eh? Kwa hiyo maumivu ya huyu nayo pia yako tofauti kabisa. Sasa tuangalie madhara. Tukiangalia madhara ya yule wa kwanza ambaye yeye anafanya kutafuta kiki, kikubwa anachokifanya ni kujidhalilisha, kwa sababu sisi ambao tunaangalia tunatumiwa zile picha watu wamekuwa engaged na kitu gani na kitu gani, sisi hatujui ukweli ulioko ndani, wao wenyewe ndio wanaojua ukweli, sio? Kwa hiyo wanaishi maisha ya kujidanganya wao, wakidhani wanadanganya watu wengine. Uongo utakapokuja kujulikana kwamba ulikuwa ni uongo, yeye ni dhalili, yani unapoteza thamani. Mabinti zangu, usitafute kiki kwa kuvalishwa pete na mtu ambaye kwanza, saa nyingine watu pia wakiangalia, hey, hili nalo ndio hivi lilivyokuwa. Kwa hiyo usifanye hivyo kwa kufurahisha followers au kutafuta followers. Na wakati ukiwa unafanya kwa kutafuta kiki, hebu fikiria maumivu ambayo wazazi wako wamekaa wanajua kabisa binti yetu kapata mchumba, binti yetu alafu kwanza wanajiuliza mbona hatujaona mahari? Unaona, mbona hatujaona mahari? Inakuwaje huyu binti hawa watu hawajaja kujitambulisha? Au yani kuna viprosija hapo katikati, wanaanza kuuliza, we dadake unamjua huyu mwanamume? Hapana, simjui. Imekuwaje? Kwa hiyo ghafla, badala ya kupata kiki, udhalili unaokuja unaonekana mshenzi, unaonekana mjinga, unaonekana mpuuzi, unaonekana hujielewi. Sawa? Yani ilikuwaje ukaingia wakati unajua kabisa this was a farce? Kwa hiyo hata naongelea hapa hapa kuna yule ambaye aliamua kuvalishwa pete hadharani kwa kumringishia mtu. Yule ambaye ulikuwa unamringishia anasema, kumbe alikuwa anapoteza muda wake. Badala ya kujiinua platform yako, unajikuta wewe mwenyewe ndio umejipiga mijeledi na umejikandamiza. Sawa.
Kabisa.
Naomba niende kwenye level ya pili. Kuna wale ambao maskini without them knowing they've just been played up.
Ndio.
Yani ni mtu ambaye alikuwa anajua kabisa anampotezea muda, lakini akaamua kumuingiza kwenye huo mlolongo. Hapo hapo naomba niingize wale ambao ni kweli walijaribu na wamekuja kugundua kwamba haviwezekani. Alipokimbia msichana wao, alipokimbia mvulana, miaka 5 ndio hiyo unasema mpaka leo vidole vinavimba, ndoa bado. Kikubwa kinachotokea cha kwanza ni ile kujibeba na kukamilisha mambo yako, ule uwezo unapungua sana. Self confidence na self esteem ghafla inakwenda pup, alafu inakuja watu wananionaje, self concept, hivi thamani yangu ikoje? Kwa hiyo ghafla mtu wa kujiamini, mtu ambaye alikuwa anajithamini, uwezo wake unashuka, kwa sababu wengi tunaangalia kwamba ukiolewa basi thamani inapanda, na wewe umechumbiwa ukiwa unasubiri kuolewa, bahati mbaya haukuolewa. Kwa hiyo hapo unaanza kujiuliza, kwani mimi nina tatizo gani? Kwa nini Mungu, kwa nini hivi vitu vinanitokea mimi? Kwa hiyo wengine bahati mbaya mpaka imani yao kwa Mungu inapotea. Anaanza kumuuliza Mungu, mimi unanipitishaje? Kama kweli unanipenda kama mtoto wako, unanipitishaje kwenye maumivu ya sampuli hii? Sawa, eh?
Okay.
Nataka kuangalia pia kwa upande wa mwingine tena. Huyu mtu ambaye ameingia bahati mbaya akiwa na nia kabisa ya kuolewa, alafu mambo yakaharibika, ana feel guilty, yani anajiona hivi mimi nilikuwa mpumbavu kiasi gani? Hivi mimi kwani sikuona kwamba huyu mtu alikuwa ananidanganya?
Aunti Sadaka. Nadhani amepause lakini atarudi tena. Yes.
Atarudi tena muda si mwingi. Huyu hapa amerudi.
Tuendelee Aunti Sadaka.
Tuendelee. Kwa hiyo ile guilt inamfanya aanze pia kupoteza uwezo wa kucommunicate na watu wengine.
Eh. Ndio.
Jinsi gani atarudi nyumbani kwao kuambia kwamba ndoa imevunjika, it was just an engagement ambayo imeishia hapo katikati.
Ndio.
Halafu pia bahati mbaya mabinti, ukishavalishwa pete, tunaamini ownership is almost 100%. Umeshakubali maskini, umeshateremsha nguo za ndani, vitu vimeliwa, vimekamilika. Maskini unaweza kukuta ndo alikuwa mtu wako wa kwanza ambaye ulijua kabisa anakuoa, amebeba chenza, kunguru huyo amekwenda. Hebu niambie, ni nafasi ya udhalili ya kiasi gani?
Yeah.
Yaani unajisikia kama hivi nimepoteza, sio tu nimepoteza chumba, lakini nimepoteza mpaka ubinadamu wangu. Ghafla mimi sina thamani tena. Sawa. Halafu kwa wengine
Yaani unajua kuna nondo anatoa hapo.
Anaendelea. Atarudi.
Anarudi jamani, msiogope, anarudi.
Atarudi tu.
Maana hizi mada.
Mhm.
Ehe, tunaendelea ni sadaka.
ehe,
Tuendelee.
manake ukishaingia kwenye ukishapewa pete unaamini kabisa kwamba si mambo yamekamilika. Kama mambo yamekamilika, ye unaingia mwanangu, kichwa, miguu, kiuno, ghafla umekuwa mama, ghafla umekuwa mfadhili, yani kwa kila hali. Ndoa siku nani hii mwanamume akipotea unarukwa na akili kwa sababu umeinvest emotions, kumbe umetupa pipani, umetumia mali, kumbe zimekwenda, umeenda kutupa baharini.
Mm.
Yaani kuna vitu ambavyo ulivifanya nje ya mipaka yako kuhakikisha kwamba mchumba anasimama vizuri.
Ndio.
All of a sudden vile vyote vimepotea.
Ndio.
Fikiria uchungu wake.
Ndio.
Sawa, ndio pale unakuja kujikuta kwamba ghafla maskini mtu amepata depression. Wengi tunaanza kuingia kwenye hiyo depression, wengine ambao hawajiwezi na kichaa kabisa kinaingia. Thamani ukishapoteza thamani yako kama binadamu, lazima utaingia kwenye matatizo ya kisaikolojia zaidi. Alafu natamani kuongelea hili ambalo ni muhimu sana. Ukishapitishwa mahali pagumu kiasi hiki, uwezo wako wa kusamehe unapotea sana. Yaani vitu vidogo ambavyo kwako ungeweza kuvisamehe kwa sababu umeshaumizwa, huna hiyo nguvu ya kusamehe. Na bahati mbaya maumivu ya sampuli hii kuheal kwake ni kugumu sana, ni kugumu sana. Wengine ndio huyo anaamua basi sitaki kuolewa tena kwa sababu nilijaribu na ikaharibika. Na unaweza kukuta hata akikutana na mtu ambaye ni genuine hawezi kukubali kuwa naye.
Mm.
Na mwisho kabisa natamani kuangalia we lose the face. Umeona, ukishavalishwa pete vurugu zinakuwa nyingi, mimi karibu nitakuwa mke ya fulani, na bahati mbaya vitu vinakwisha. Au umeshaingiza familia kwenye maandalizi ya harusi, watu wamechanga michango, umeshatuma gauni kutoka China au kutoka UK, alafu pup, hakuna ndoa. Kwa hiyo unajikuta hata yale maandalizi tu ya mimi nakwenda kuwa mke, vurugu yake inapoingia kichwani kwako haiwezi kukuacha salama. Kwa hiyo natamani sana mabinti zangu muwe waangalifu mno, na tatizo kama hili likija likitokea ndani ya moyo wako ulikuwa genuine, unataka uko kwenye mahusiano, rudi mbio kwa Mungu, muombe Mungu akupe nguvu ya kujua jinsi ya kusimama kama hili.
Mhm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
Ah, Auntie Sadaka umemaliza kila kitu.
Yaani mpaka tumeona maswali yote umejibu mwenyewe.
Mimi nilikuwa na kaswali kamoja ka mwisho mwisho hapa. Vijana wa siku hizi tuna tabia ya tukiveshana pete katika uchumba, pete zinakaa karibia miezi 5, mwaka. Hasa mimi nilikuwa naomba kuuliza, maana hii inawezekana ikawa kweli inachangia tusifike katika malengo ya ndoa. Mimi nilikuwa naomba kuuliza hivi kaswali kafupi, ni muda gani mzuri ambao yani mkishaveshana pete muelekee moja kwa moja kwenye ndoa?
Yaani haijalishi muda, sawa, pale ambapo una uhakika huyu mwenzangu naweza kwenda over and beyond kuhakikisha niko naye, ni mtu ambaye ninampenda au tunapendana kwa namna ambayo tutafika mwisho. Wengi pale tu mmekutana wiki mbili, mnaanza kuitana wifi na nini, then mnaanza kukimbilia kuvalishana pete. Mimi sioni hiyo kama ni sawa. Kaeni mjuane, yani ujue kabisa kwamba Huyu ndio roho yangu. Kama unahisi ndio roho yangu, lakini hapo hapo unamuona ni nguruwe pori, basi angalia utajiwekaje sawa ili huyu nguruwe pori ujue utambebaje sawa, kwa sababu sio msichana sio mvulana, wote tuna mapungufu. Unapokuwa na uhakika kwamba huyu mtu ndiye mwenyewe, ndio hapo tuende tusimame na tufanye engagement. Lakini pale ambapo tumeshavalishana pete alafu unaniambia bado nakusoma, unanisoma nini? Unaponivalisha pete manake ni kwamba una uhakika mimi ndio mwenyewe, na hizo huko kote tulikopita, sasa hivi unanivalisha pete, basi at least twende at least 4-6 months tuoane, tujue jambo moja. Usinivalishe pete wakati ndo tunaanzana, alafu unaniambia unanisoma miaka 3. Usije mbele yangu.
Yes. Asante sana Aunty Sadaka, tunashukuru sana kwa somo hilo. Tukutakie mchana mwema.
Asante sana mama, asante.
Okay. Wakati tunaenda kumaliza dada, napenda tu kuambia kwamba leo saa 10 jioni Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango atawasilisha kwenye bunge la 11 mkutano wa 19 budget ya serikali ya mwaka 2020 2021, ikiwa hii ni bajeti ya tano kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Magufuli kwa uongozi wake. Kama ambavyo mnafahamu, mwaka huu mwezi wa 10 tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hii itakuwa bajeti yake ya tano na ya mwisho kwa awamu hii ya kwake ya miaka 5. Lakini pia Waziri wa Fedha Mheshimiwa Philip Mpango kwa saa 3 asubuhi leo alikuwepo bungeni akiwasilisha pia taarifa ya hali ya uchumi wa Tanzania kwa sasa. Kwa hiyo saa 10 kamili jioni tutakuwa live hapa EastAfricaTV kuangalia Waziri wa Fedha akiwasilisha bajeti hiyo. Lakini pia tunakudokeza tarehe 16 Jumanne, Mheshimiwa Rais atahutubia bunge na ndio itakuwa siku ambayo atalivunja bunge tarehe 16 Jumanne. Saa 10 jioni leo usisahau kuangalia Waziri wa Fedha wakati anawasilisha bajeti ya mwaka 2020 2021. Mimi naitwa Boke, nilikuwa na Najma pamoja na
Hapa hapa.